Pigania watu wako, inua watu wako, na yeyote mwenye atasikiza haya hii neno Bwana, wacha lipate nafasi ndani yake, in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Celebrate Jesus. Ongeza, ongeza shangwe na vigelegele vizuri. Amen. Haleluya. Majina ni Pastor Ibrahim. Nimeokoka na ninapenda Yesu. So karibuni sana wageni wetu, karibuni sana na Mungu awabariki na Mungu awatende mema. So kila kitu inyamaze sasa, tuingie kwa neno kwa kipindi kifupi na Mungu atatubariki. Nimekuwa sasa na muda mrefu sana, kuna mambo nimekuwa nikifundisha kuhusu familia. Watu wengi si eti hawawezi barikiwa. Shinda, kuna mambo ilianzishwa kwa familia yetu ambayo ikuwa na uungu ndani. Praise the living God. Kuna mambo yalifanyika kitambo katika familia zetu na tukajikuta hatuna ruhusa ya kufanya yale mambo tunataka kufanya ya utukufu. Kuna familia leo hii wakiangaliwa katika macho ya kiroho wanafaa kuwa wamebarikiwa. Kuna watu wako hapa leo mnafaa kuwa mahali kwingine kuzuri kuliko pale mko, lakini unakuta si wewe shinda, ulijikuta mahali ambapo kuna mambo ilifanyika wakaruhusu jambo lingine si lile ambalo Mungu alikuwa amepanga. Na kama mnaweza kumbuka, tulisoma Jeremiah 29 verse 11, for I know the plans I have for you. So hiyo mipango ilikuwa ya hiyo familia ndio iliweza kubadilishwa. Hiyo mipango ilikuwa ya hiyo boma ya mtu fulani iliweza kubadilishwa, ikaletewa jambo lingine ambalo alikuwa mapenzi ya Mungu, na hilo jambo tukalikaribisha bila kujua, tukalipea nafasi bila kujua, tukalipea kipaumbele bila kujua. Hatukuwa tunajua hii jambo litakuja kuzuia watoto wetu kusoma. Hatukuwa tunajua ili jambo litakuja kutufanya tusikuwe na biashara. Hatukuwa tunajua haya mambo yatatufanya leo hii hatuwezi kaa na ndoa. Hatukuwa tunajua leo hii hata tukijaribu kununua shamba itakuwa na shinda, na hatukuwa tunajua, tulijikuta kwa hiyo misingi. So nimekuwa nikindili na hiyo mambo na nimefundisha muda mrefu sana na bado ninaendelea kufundisha, ndio watu wafunguliwe, familia zifunguliwe, watu wainuliwe na watu watendewe mema na Mungu. Praise the living God. So leo nataka nifundishe kuhusu mbinu ambazo shetani anatumia kutesa familia, ama tactics devil uses to attack the family. Kuna mambo ambayo shetani lazima angalie na kuna mambo ambayo lazima malaika wa Mungu angalie. Hatuwezi ndanganya nature, nature inajua. Na hata wewe mwenyewe huwezi jidanganya. Praise the living God. Kuna yale mambo unajua ulifanya na unaweza kuta yale mambo unapitia leo ni yale mambo ulifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. So shetani anakaanga sana kwa haya mambo. Shetani anakaanga sana kuangalia ni nini hii inafanya huyu mtu asibarikiwe, ni nini hii inafanya huyu malaika ameachiliwa kuleta baraka, malaika ameachiliwa kukuja kubariki mtu fulani. Kuna mambo ambayo huangaliwa katika ulimwengu wa kiroho, qualification. Leo hii ukienda kutafuta pesa kwa bank, watakuangalia kama hauko one kwa CRB. Ya pili, hauna madeni ingine. Ya tatu, una qualify kupata hiyo 30,000 unataka ama hizo 40,000 unataka. Na ukisha apply kutoka hapo ndio sasa unaambiwa una qualify. Kuna mambo leo hii hatuwezi pata kwa sababu hatuja qualify. Kuna mambo tunaweza itisha Mungu katika kiwango chako kama mwanadamu. Mungu aone huyu nikimpatia hii saa hii itamletea shinda. Nikimpatia hii saa hii inaweza fanya hata aniache. Hii pesa anaomba leo, naweza mpatia pesa leo, sitawahi muona kanisani tena. Naweza mbariki leo, atoke hata kwa marafiki anjitenge. So kuna mambo ambayo huangaliwa kabla upatiwe jambo fulani. Praise the living God. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Now, wakati wote kuna baraka zinaachiliwa kwa familia. Wakati wowote kuna mambo familia inataka kupatiwa. Kuna kumbukumbu ambazo zinaangaliangwa. Praise the living God. Kuna mambo ambayo huangaliwa. Ukitenda mema, kuna maandiko inaandikwa, huyu mtu fulani alitenda mema. Kuna mahali tu inaandikangwa katika kitabu cha mbinguni cha malaika, anasema hii familia ya fulani ilitenda mema mwaka wa 1970 something. Uanga inaandikwa mahali. So ile siku utajikuta kwa hiyo familia unataka kubarikiwa, ni malaika ataenda kwa kitabu angalie hii familia ya mtu fulani kuna wema ilitenda, na kwa sababu kuna wema ilitenda, huyu mtu anafaa abarikiwe. Nikwambie leo hii hata wengi tumebarikiwa, si gharama yetu imefanya tubarikiwe. Kuna watu walitenda mema kitambo, hayo mema ndio tunakulia leo. Praise the living God. Kuna watu walitenda mema kwa familia zetu. Kuna watu walifanya mambo makubwa kwa familia zetu. Ikifika ni wakati wa Mungu kutubariki, atubarikiwi kwa sababu sisi ndio tunafaa tubarikiwe. Ni wema ambao baba yako alifanyia watoto mayatima wakawasomesha. Mambo ambayo babu yako alifanyia kijiji kizima kuwapatia mashamba. Mambo ambayo mama yako alifanya kulisha familia za watu. Leo hii umejikuta kwa hiyo familia, wema utaangaliwa na kujulikana ya kwamba mama fulani alikuwa anapatia watu chakula. So hiki chakula unaona leo haukosi, kuna mtu alilipa gharama, na hayo mema yakifunguliwa kwa vitabu za kumbukumbu yanakutwa, that wa unaona umebarikiwa. Na kutoka leo, kama kuna wema ulitenda ukasaulika, huo wema ukubalike katika jina la Yesu. Kama kuna wema ulitenda ukasaulika, kama kuna wema baba yako alitenda ukasaulika, leo tutaingia kwa vitabu za kumbukumbu, tukumbushe malaika tunafaa kubarikiwa. Nikipata ameni nitashukuru. Hiyo ni ya kuonyesha tuko pamoja. Praise the living God. Vile vile ukitenda mabaya, unjikute uko kwa familia muliua, mko kwa familia mulitoa mimba. Nikwambie leo, ukishirikiana na mtu kutoa mimba, ukishirikiana na mtu kuua mtoto, hata wewe mwenye ulishiriki kwa hicho kitendo haunanga tofauti na huyo mtu. Praise the living God. So kama kuna ubaya walitenda kama familia, kama kuna kitu walifanya wakachafua, wakaharibu, wakanyang'anya watu mashamba, wakafanyia watu mambo ambayo si mazuri, leo hii vitabu za kumbukumbu zikifunguliwa, wanakuta mtu alikuwa anaitwa fulani, aliua mtu fulani na akazika, alinyang'anya watu mashamba, alinyang'anya watu vitu zao. Ukajikuta kwa hiyo familia. Leo hii ukijaribu kupatiwa shamba, vitabu ya kumbukumbu inafunguliwa, inaonyesha huyu mtu afai kupewa hii juu babu yake ama baba yake ama mama yake alifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. So wakati kitabu kitafunguliwa, wakati hiki kitabu cha mema ama mabaya kitafunguliwa, malaika atakuja aweke tik, aseme hii familia ya huyu mtu haiku inataka kuona watoto wa watu wengine. Hii familia ya huyu mtu imeishi kunyang'anya watu mashamba. Hii familia ya huyu mtu imeishi kusingizia watu makesi. Hii familia ya huyu mtu imeishi kutesa watu. So huyu anataka hii. Ukijikuta kwa hiyo familia, hautakuwa na haki ya kupokea hiyo mambo. Kwa sababu gani? Vitabu za kumbukumbu ziko. Yale mambo ulifanya ukiwa msichana wa 2 years ama 3 years ama 5 years, kuna mahali iliandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kwa mitandao siku ingine, ilikuwa tu hali ya kuchekesha watu. Nikaona dada fulani anaulizwa, mbona hujaolewa? Kapicha kakaweko hapo, akaonyesha wakiwa tutoto tundogo, Wakati walikuwa wanafanya harusi za kiutoto. Praise the living God. Nakuta tutoto tunasema mimi nitakuwa mzee na mimi nitakuwa, bila watoto kujua. Ukajikuta uliingia kwa agano la ndoa. So walikuwa wanauliza mbona hujaolewa? Ni kumaanisha uliolewa kitambo. Mambo ingine watu wanafanya juu mnapendana, unajikata, mwingine anajikata, muna exchange damu. Ikifika ni kuoa, kuna kitabu cha kumbukumbu kinasema huyu brother alifanya blood covenant na msichana fulani, so afai kuolewa kwa sababu kuna mahali kwingine roho yake iko. Ha. Na haya mambo vitabu za kumbukumbu ziko. Leo hii hata nilikuwa napitia vitabu za hii kanisa siku ingine hapo nyuma, nikakuta washirika wa kitambo wako bado kwa vitabu, na kuna wachungaji wamepitia. Mimi nimekuja bado nikifungua kwa vitabu ninakuta kuna mtu fulani alikuwa ametoa 1000, 500, 600. So vitabu za kumbukumbu hazipoteangi. Ambia mwenzako uko kwa vitabu za kumbukumbu. Praise the living God. Ukitenda wema, wema utaandikwa, na ile siku unahitaji kubarikiwa, huo wema ndio utaangaliwa. Ule ubaya ulitenda, ile siku utafika kubarikiwa, ubaya utaangaliwa. Malaika asimame na shetani asimame. Shetani amuulize, mbona unataka kumbariki? Na wa muda fulani, wakati fulani alitesa bibi ya wenyewe na akafukuza, mbona saa hii amekuja kuomba ndoa unataka kumpatia? Ulioa, ukaolewa, ukafukuza ama ukatoa. Ukifika kuoa, Biblia inasema hivi, na maagano ya kitambo na the covenant zile uliweka kitambo, bado leo hii ziko na zinafanya kazi. Nisomee Esther
Kitabu cha Esther 6 inasema hivi: Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya mfalme.
6 verse 1. Sikiza. Ndio. Mwambie kitabu cha kumbukumbu.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba
Sikiza, ikaonekana ya kwamba imeandikwa.
Mordekai aliwasema Bathina na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumuua mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au hadhi gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alichofanyiwa.
Sikiza, ikafika siku moja Mordekai alikuwa mtu ambaye alikuwa anachunga mahali. Praise the living God. Na ikafika siku kukawa kuna njama ilikuwa imepangwa kinyume na mkubwa. Kama vile tu unaweza sikia mambo ya mtu, unasikia unamwambia, unakimbia unamwambia kuna mambo fulani na fulani nimesikia imepangwa kuhusu kuuawa kwako. Na yule Mordekai akakimbia akaambia Esther. Na pale pale Esther akamake sure yule mfalme Ahasuero amejua. Na wakati yule mfalme alijua yale mambo aliandika kwa kumbukumbu ya kwamba kuna afisa wawili walikuwa wamepanga kunimaliza, yakaandikwa na yakasaulika, na mfalme hakuweza kuuawa. So hayo ni mema yalifanywa yakaandikwa. Na Biblia inasema hayo mambo yakasaulika na wakaendelea kama kawaida. Ikafika siku moja mfalme hakupata usingizi kwa sababu alikumbushwa kuna siku ulikuwa unataka kuuawa, lakini huyu mlinda lango wako akakuja akakuambia hiyo njama ilikuwa imepangwa. Sasa mfalme akasema na vitabu za kumbukumbu ziletwe. Na wakati vitabu za kumbukumbu zililetwa, ikaonekana yenyewe yule mtu hakuna kitu alifanyiwa, na mfalme akaamua kumfanyia mema. Praise the living God. Ndio nimekuja nikuambie leo, hata kama kuna mambo ulifanya kitambo, Hata kama kuna mambo mema ulifanya kitambo, hata kama kuna mambo mabaya ulifanya kitambo, leo hii kitabu cha kumbukumbu kikitolewa, utapatikana na wema ama na ubaya. Kila mtu hatauchukua. Ehe. Kila mtu atatoa. Siku hiyo inakuja. Praise the living God. Lazima utakuwa accountable. Umejikuta kwa familia ilitenda wema na wema utakufuata milele. Ulijikuta kwa familia ilitenda maovu, usipojitenganisha na ule uovu, uovu unaweza kufuata, kwa sababu umejikuta kwa mahali ambapo kulikuwa na kumbukumbu cha mambo maovu. Mbinu moja shetani anatumia kupinga watakatifu. Mbinu moja shetani anatumia kuingilia familia. Ambia mwenzako utakatifu. Hapo ndio tunaanza. Mwambie utakatifu. Anytime kuna kosa utakatifu kwa familia, anytime kuna kosa mambo ya utakatifu, yani kukaa vile Mungu anataka, familia na kujanga na kuamilia hayo mambo. Akikuamilia hayo mambo, unakuta familia zinapitia mateso. Familia zinapitia mateso. Familia zinapitia mambo makubwa kwa sababu kuna kitu shetani anakuamilia. Shetani ashindwe. Nisomee Galatians 5:19. So haya ndiyo mambo ambayo uliza mwenzako Biblia iko wapi? Unamuuliza na hauna, funga mdomo hivi. Praise the living God. Wapi? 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 Eh? Soma. Haya ndiyo mambo tunaposema utakatifu. Haya ndiyo mambo ambayo yanakuja yanaingia hapo kuondoa utakatifu kwa familia. Soma.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: usherati, uchafu, ufisadi.
Ndio. Aha. Aha. Ngoja. Jambo la kwanza ambalo shetani anatumia kuondoa utakatifu kwa familia ni jambo tunaita usherati. Jambo tunaita usherati.
Usherati.
Usherati ndio jambo ambalo shetani amefanya kuondoa utukufu kwa maisha yetu. Usherati ndio shetani ametumia kupiga familia nyingi. Unakuta umeoa bado unatoka nje ya ndoa. Hiyo ndio kitu tunaita usherati, na Mungu hapendi hiyo. Unajikuta uko kijana lakini bado unakimbizana na wasichana na hujaoa. Hiyo ndio tunaita usherati na usinzi. So shetani ameachilia usherati kwa familia zetu. Shetani ameachilia usherati katika anga ya kwamba lazima msichana akae na kijana, hata kama hajaoa lazima akae na kijana. Hiyo ni sheria ya kipepo, haifai kuwa hivyo. Unafaa kuwa mtakatifu mpaka ile siku unafunga pingu za maisha. Shetani ameleta kutoelewana kwa familia kati ya mzee na bwana, mnasumbuana kwa nyumba, lakini lengo lenye shetani ako nalo ni ya kutoa uende kwa mpango wa kando. Kutoka hapo utukufu utoke kwa familia na uanze kuhangaika. Shetani ashindwe. Nipate watu wa kusikia hii. Anytime unaona kuna shinda kwa familia, especially kwa bibi na bwana, ujue shetani kile anataka ni mmoja wenu atoke nje ya ndoa. Akishatoka nje ya ndoa, hiyo familia imechafuka. Shetani ashindwe. Si kawaida ambapo tunajipata kwa familia, watoto wote wanapata watoto nyumbani. Haikuwa hivyo. Kuna mambo ambayo ilifanyika katika ulimwengu wa kiroho yakanyima wale watoto kuolewa, yakanyima wale watoto kuendelea, na enda ikawa ni kumbukumbu ambayo ni ovu ilikuwa imetendwa na ikaandikwa mahali, na kutoka hapo mtoto wa hii familia hawezi epuka mimba kama hajaolewa. Shetani ashindwe. Munisikize vizuri wapendwa. Familia ambazo leo hii zinateseka, utakuta hakuna uaminifu kwa familia.
Aidha mzee alitoka nje ya ndoa, ama mama akatoka, ama vijana wengi siku hizi hawapati wachumba, hawaolewi, hawaoi. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ilifanyika ikatoa utukufu wa Mungu kwa familia. Wakati wowote utakuja kuitisha ndoa, unaambiwa hapana. Nao wanaume sita umeishi na wao, wataolewa na nani? Halo? Unaambiwa hawa wasichana umekuwa ukilala na wao ukifukuza, hawa wasichana umeishi na wao ukisema ni life, hawa wasichana wataolewa na nani? Biblia inasema hivi, popote pale utalala na mtu yeyote yule, msichana ama kijana, huyo amekuwa bibi yako. Leo hii umejikuta kwa familia ilifanya maovu. Huyu mtu anaishingi na wasichana wandogo, wazee wasichana wandogo, wamama vijana wandogo. Unajikuta ile familia imechafuka, unakuta hakuna sheria ya haki ya ndoa kwa ile familia. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, pigia Yesu makofi. Mtakuja tena? Mtakuja tena? Praise the living God. Wacha niwaambie ukweli. Kwa nini watu hawabarikiwi? Unajikuta wewe ni kijana, umelala na wasichana sita, imefika siku ya kuoa, umeombewa na pasta mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Si wewe shinda, kuna kanjeshi hapa nyuma kana kufuata, kanasema wewe ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu. Tukijaribu kukusukumia ndoa, hata ukioa bado utateseka kwa hiyo ndoa. Hakuna amani, hakuna pesa, ni mateso kila siku. Hiyo shetani shindwa katika jina la Yesu. Hauwezi chenga. Tutajua ukweli. We will know the truth. Praise the living God. Hallelujah. Praise the living God. Usherati inapoingia kwa familia, familia inachafuka. Mungu hakuumba Adams na Eves. Praise the living God. Hakuumba maadamu wawili na maivu wawili. Mungu aliumba Adam and Eve. So mwanaume yeyote yule anafaa kuwa na bibi mmoja. Mwanamke yeyote yule ameumbiwa ubavu wake. Lakini siku hizi ukiangalia watu utawakuta na mabavu matatu, mabavu mawili. Praise the living God. Unaelewa kile nasema? Si tunasemanga kila mtu ako na ubavu wake. Lakini siku hizi ukijatolewa macho ya kiroho uangalie watu, utaona wanatembea na mabavu mingi huku kando. Uko na mabavu, mnono, mabavu, hizo zote. Shetani ashindwe. Mwanaume ni wa, mwanaume ni wa, mwanamke ni wa. Bas, tuendelee hapo na Mungu atatenda mema. Praise the living God. Jambo la pili, uchafu. Uchafu unapoingia kwa familia, unakuta kuna mambo shetani atafuatilia. Na vijana mnisikize, mnisikize vizuri. Kama unalala na msichana umwestie time, hakuna Mungu hapo. Kama hujaoa na uko na msichana, hakuna Mungu. Mlianguka kitambo, mkuje tuwaombee toba. Praise the living God. Hakuna shortcut, ndio watu wabarikiwe. Jambo la pili akasema uchafu. Jambo la tatu ufisadi. Soma. Hayo ndiyo mambo ambayo yanachafua utakatifu.
Kuabudu sanamu,
Kuabudu sanamu, hiyo ni jambo lingine linasumbua watu.
uchawi,
Sema uchawi. Uchawi inafanya familia sipitie mateso na kutobarikiwa na kutoinuliwa. Sema uchawi.
uadui,
Na uadui. Praise the living God. Unakuta familia iko na uadui, ndugu aongei na ndugu, dada aongei na dada, mtoto wa anko aongei na mtoto wa anti. Unakuta kuna uadui ambao uko kwa familia. Wakati Mungu anakuja kutubariki, anakuta hiyo familia haina upendo. Shetani ashindwe. Unakuta mpaka ubaya umeingia kwa makasin. Unakuta ubaya umeingia mpaka kwa masista. Unakuta ubaya umeingia mpaka kwa mandugu, wanapelekana kwa kesi. Yesu akikuja kubariki hiyo familia, anakuta hakuna upendo hapo. Anato.
Anachomoka. Ninawaombea katika jina la Yesu. Mungu awasaidie, mundumishe utakatifu ndio familia zibarikiwe. Ingine?
Wivu.
Sasa hapa ndio grand final. Sema wivu. Wivu inafanya mpaka wewe mwenyewe usibarikiwe. Kile wivu inafanyanga ni wewe hata unajifanya kile umeonea mwenzako wivu, kutoka hapo hautabarikiwa na hicho ulikataa. Leo hii ukijaonea mwenzako wivu ndio amenunua gari, umejidisqualify kwa watu ambao wanafaa kuwa na. Ukionea mtu wivu kwa sababu ya kuvaa vizuri, umejidisqualify kwa watu ambao wanafaa kununua mavazi. So no wonder wengi tunang'ang'ana kununua. Ni rafiki yako alikuja na kakitenge kazuri, hiyo siku mnakaanga pamoja kwa kiti, kumwona tu akiingilia pale ukaruka kwa hiyo kiti ndio msionekane, juu kiwaru ishaanza kukusumbua. Ukienda kwa mtu ukute alibarikiwa vizuri, ako na viti mzuri, ako na vitu mzuri mzuri za nyumba, kutoka hapo ukiingia kwa hiyo nyumba unakaa kama mgonjwa, hauongei, haucheki, fulani ni nini? Ah, niko sawa. Amestuka na ile mambo amekuta kwako. Roho ya wivu ifike mwisho katika jina la Yesu. Unakuta mtu tu anakusikilia wivu na ako kanguo kako kazuri sana, ukianika usiku inaenda na wezi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuja kwako umpe na sahani mzuri, maroho ya kwao haijaruhusu apewe na sahani nzuri, ni sahani ambayo si nzuri, shetani ashindwe. Akikuja kwako ukimpatia, kwanza anaiogopa kidogo. Ukimpatia, ukitoka tu kwa mlango, mtoto anapitanisha nayo inakufa juu ya pepo ya wivu, na ishindwa katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kanisani unakuta kuna vile watu fulani wanabarikiwa, wewe unaingiwa na kiwivu. Kama kuna kitu inatolewa kanisani, unaanza kusema, ah, hiyo ni ya kina fulani kiburi yao, hiyo ni ya kina fulani kiburi yao. Wacha nikwambie, hawana kiburi, wewe ndio uko na kiburi mbaya sana. Na hiyo pepo kutoka leo iondoke katika jina la Yesu Kristo. Wivu ni mbaya kuliko mchawi. Mtu wa wivu ni mbaya. Mdomo ambao huongea mambo maovu, mdomo ambao huongea mambo si mazuri, Mungu anachukia sana. Kuna watu hata ukiwakaribisha kwa nyumba wakuta uko na TV mzuri, akichomoka tu hivi inakatikia katikati. Wow. Hello. Ukivaa heels utembee vizuri mtu akuone, inakatika juu ya roho ya wivu, ishindwa katika jina la Yesu. Mtu akikuja angalia ng'ombe yako inatoa lita 10, inatoa lita 20, akuraukie asubuhi, akuje aone hiyo ng'ombe. The following day unakamua na gilasi, kwa sababu maroho ya wivu imefanya maziwa ikafanya nini? Wangapi wako hapo? Mtu akarauka kwako akaona kitu kutoka hapo. Praise the living God. Mambo haya tukijamaliza kwa familia, Mungu atatubariki. Ingine,
Kuna ugomvi.
ugomvi, chu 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 chu. Kama hakuna kesi, wewe hauna furaha. Kama hakuna kesi, yani unasikia tu hata ukanyange mtu. Kuna mtu alikuja hapa akaniambia jambo, na alikuwa rafiki yangu. Kutoka hapo juu nilijua huyu ako na wivu na mtu fulani, hataki abarikiwe. Praise the living God. Kuna watu leo hii wanakuja kwako kukuambia mambo ya watu. Kutoka leo waweke kando. Hiyo ni vita unatafutiwa, na Biblia inasema ugomvi, hao watu hawawezi ingia mbinguni. Yaani huwezi kaa bila amani. Uko na kesi na hawa, uko na kesi na hawa, uko na kesi na hawa. Mungu hapendi. Hii mambo ikifunguliwa kwa vitabu za kumbukumbu, baraka hakuna ingine. Sikiza hii mambo.
Kuna hasira.
Rudia hiyo vizuri.
Hasira.
Watu wa hasira, oya. Oya, Bwana Yesu asifiwe. Hasira ilifanya mpaka Mtu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu, akabarikiwa na baraka za kiungu, mpaka alikuwa kiongozi, hakuingia nchi ya ahadi ambayo ilikuwa Kanani, ambaye alikuwa Musa. Praise the living God. Akatumwa, akaambiwa wana wangu nataka wanywe maji kwa sababu ya hasira. Akaambiwa enda wekelea, akaenda akarudi nyuma, akafanya nini? Akapiga kutoka hapo maji katoka mbaya. Na Mungu akamwambia ulinimisrepresent, mimi sikuangi hivyo. Na hiyo story ikasaulika. Wakati alikaribia Kanani, akaambiwa kuja, kuna siku nilikutuma ukaenda ukafanya kinyume na mapenzi yangu, na juu ya hiyo ile ndiyo Kanani, lakini hauingii. Watu wengi leo hii hata hapa kanisani ni hasira imefanya ukosane na Mungu. Ni hasira imefanya usibarikiwe. Hasira ni mbaya sana. Hasira, ukikasirika unaua kila kitu kwa nyumba, unaita watoto matusi mbaya, unafanya watu wapitie mambo mazito juu ya hasira yako. Jue kutoka leo afadhali urudie Mungu, kwa sababu watu wa hasira mbinguni. Mwambie mbinguni ng'o. Mwambie uioni. Mwambie lesi wachane na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya mkisi, Hasira mbaya. So Biblia inasema hivi, familia ikiwa na watu wa hasira, Mungu kuibariki ni shinda, hawezi. Ingine
Kuna fitina,
fitina. Si unajua fitina ni nini? Haya. Aha.
faraka, usushi, usunda, ulevi.
Aha. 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 Sema ulevi. Mambo mingi, madhabahu mingi inafanya watu wasibarikiwe. Irudie.
Kuna ulevi,
Sema vizuri hiyo. Ile inafanya watu wengi tusibarikiwe. Ile inafanya familia ikuwe na umaskini mingi. Ni nini?
ulevi,
Ulevi. Rudia tena.
ulevi, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Tena. Nda next. Ulafi ni nini? Ulafi ni gani hiyo? Unajua tunaweza ona usherati kama ndio vitu pekee inaweza tufanya tusiingie. Buski hata ulafi. Ulafi ni gani hiyo? Kukula kila. Kukula kila. Si mutura, si mahindi. Kukula zile vitu ambazo hazileti utukufu kwa Mungu. Hello. Yaani korea bobo oe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tuache leo. Inaweza kufanya usiingie. Kuna hata mtu mpaka atapike ndiye ataachana na chakula. Hiyo ni mbaya. Sema ni mbaya. Yaani mpaka utapike. Kama hujatapika hiyo chakula uachani, natoka nje unapiwa na kaupepo. Unasikia hapana. Unasema toterara nyumba ya mwanambi na nkima. Either nkima ome mimi ndani. Either mimi ndani nkima nje. So tuachane na hiyo ndio tuweze kufunga roho wa Mungu atutetee. Nakula mwanga. Naenda hapa unakula ndizi mbichi. Nakula ndizi imeiva. Waiterwa mpempe yekomia. Natembea trima mtu wa uji pa ikombe vitatu. Unaendea hapa tena unakuta kitu ingine. Kabla siku ishe kile umebeba ni nguruneti na mbomu. Shetani ashindwe. Haleluya. Pia mwenzako kula na adabu. Aha, ingine imeisha.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla.
Sikiza. Sikiza sasa.
Na waonya kama nilivyokwisha.
Mwisho, sikiza msomaji, sikiza vizuri msomaji.
Yes.
Mambo haya yote nimewaambia. Utakatifu unapoondolewa kwa familia, mambo haya yakifanyika kwa familia, yawe hakuna kitu ambacho ni kizuri kwa hii familia. Sasa sikiza warning ya Mungu. Soma.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla.
Kumaanisha haya mambo si saa hii pekee anawaambia. Kama uko karibu na mtu anakaa mbaya, mgonge hivi, mwambie amka, sikia hii. Haya Haikuwa mara ya kwanza kuambiwa, ni kumaanisha kuna wakati mwingine walikuwa wameambiwa. Saa hii ni raundi 2, anawaambia kama nilivyokwisha kuwaambia.
Kwamba watu watendao mambo kama hayo
Familia itendayo mambo kama haya,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hautairithi ufalme. Hebu njiita ka mkutano. Hebu njiita ka mkutano. Hebu njiita ka mkutano. Jiulize, ni nini na nini hii inafanya nisiingie mbinguni? Leo hii familia yetu ikija.